Baada ya kushuhudia mechi ndani ya dakika 90, timu zote zikifungana kwa magoli mawili mawili, hivi sasa ni mikwaju ya penalty. Naam, anapiga, anatishia, anafunga. Ni mbili mpaka hivi sasa timu Jobu pamoja na Kibwana tayari imekwisha kupiga penalty ya pili. Penalty ya pili kwa upande wa timu Kibwana. Tunashuhudia hapa na anapiga Dennis Nkane, anafunga, anaweka mzani ule sawa sawa. Nani ambaye anafuata hivi sasa kwenda kumchallenge? Goalkeeper anamuona Kelvin John, wenyewe wakimuita Mbappe, anakwenda kupiga penalty hiyo. Je, atawatoa kimasomaso timu Jobu hapa ama itakuwaje? Tuendelee kushuhudia. Atatoa kimasomaso timu Kibwana hapa, tuendelee kushuhudia. Ikiwa penalty ya kwanza kabisa waliweza kukosa. Upande wa timu Kibwana, Kevin John anakwenda kupiga, anaweka mpira chini, anaweka vizuri kabisa pale na refa ameshapuliza kipenga. Kazi ni kwa Kevin John sasa, atapata atakosa. Watu majukwaani, atapata atakosa, atapata atakosa, atapata atakosa. Amefunga. Kelvin John amefunga na kuwatoa kimasomaso timu Kibwana Shomari. Penalti ya kwanza akiwa wamekosa, na hii ni penalti ya tatu kwenda kupiga, na anayefuata hivi sasa ni kwa upande wa timu Jobu, ambapo timu Jobu wao ndio walikuwa wa kwanza kupata magoli kwa kupitia kwa Abdul Suleiman Sopu, magoli yote yakifungwa na Abdul Suleiman Sopu, magoli mawili. Lakini pia kwa upande wa timu Kibwana akisawazisha Simon Happy Godi Msuva dakika za jioni yakienda kufunga goli mbili na kuweka mzani sawa kusoma magoli 2-2. Upande wa timu Jobu sasa, je, atamchallenge golikipa Masalanga? Amefunga. Penalti zote zinazopigwa hapa mwanamichezo ni za kiufundi kweli kweli. Mkwaju wa penalti huo ameupata. Anayefuata sasa hivi ni upande wa timu Kibwana. Huu ni mchezo wa hisani kuchangia wazazi wale ambao wana changamoto ambao umepewa jina la Wape Tabasamu, ambayo ina timu mbili, timu Kibwana Shomari lakini pia timu Dickson Job, hawa wote wakiwa ni vijana kutokea hapa hapa Morogoro, na huu ni uwanja wa Jamhuri Morogoro. Tulikuwa hapa Mpenja TV kuanzia majira yale mapema kabisa tukuletea mfulizo wa tukio hili kubwa kabisa. Naam, timu Kibwana Shomari anakosa, anashika kichwa, anajiuliza ni nini ambacho nimekwenda kukifanya, mbona namuangusha Kibwana Shomari? Nini nimekifanya? Nimemwangusha bana ndugu yangu Kibwana Shomari. Mpira ule kipa wa timu Jobu wala hakupata shida, wenyewe umekwenda nje na anaonekana kujuta kwa kile ambacho amekifanya. Abdalla Shaib Ninja amekwenda kumpa heko, kumwambia bwana twende, ndio mpira huo. Sasa ni upande wa timu Jobu kwenda kupiga tena, kwenda kumchallenge Masalanga. Tujaona uhodari wa makipa, tumeona uhodari wa wachezaji ambao wamekwenda kupiga penalti hizi. 1, 2, 3, refa tayari amesharuhusu, anavuta pumzi, anavuta, amefunga, amefunga. Na washindi ni timu Jobu. Mara baada Jobu huyo anashangilia, Jobu anashangilia, Jobu anashangilia mara baada ya kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti wakitoshana nguvu ndani ya dakika 90. Kocha mkuu wa timu Dickson Job Ali Shaban Kamwe anashangilia. Kulikuwa kuna upinzani mkubwa hapa ndani ya dakika 90 kwa pande zote, benchi la ufundi la timu Kibwana, benchi la ufundi la timu Jobu, zote zilikuwa zikitambiana. Lakini mara baada ya hapa shughuli ile ya Wape Tabasamu itakuwa imetamatika mara baada ya ushindi kwenda kwa timu Jobu kwa mikwaju ya penalty kwa mchezo ule wa kwa mara ya kwanza ni timu Jobu.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.